Wa namna gani? Na kilichotofautisha watu wote toka Agano la Kale mpaka leo ni milango waliompa Mungu. Kilichowatofautisha mfalme huyu na huyu katika kumwona Mungu kwenye ufalme wake ni kiasi gani alimpa Mungu mlango, ni kiasi gani alimpa Mungu mlango. Hebu rudia tena kitabu hicho vizuri. Ufunuo 3:20.
Nitasoma.
Amen.
Tazama, nasimama mlangoni
Nasimama mlangoni nabisha.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake,
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
nami nitakuwa pamoja naye,
na yeye pamoja nami.
Na yeye pamoja na. Mimi nazungumza habari ya mlango wa neema. Nataka leo tujue mlango wa neema ni nini, kwa sababu Mungu hajawahi kuja kwa mtu pasipo mlango. Naomba nikwambie, lazima utengeneze mlango ili Mungu apite. Lazima utengeneze mlango ili Mungu aseme na maisha yako. Lazima utengeneze njia ili kuweze kukutana na Mungu. Wewe mwenyewe, Mungu hataingilia umtengeneze, anataka wewe mwenyewe, kwa sababu utakapomjua ni nani anakuja kwenye maisha yangu, utampa nafasi ile ile. Kwa mfano, akija leo hii hapa mtu fulani, tutatengeneza mazingira kulingana na mtu atakapokuja. Bwana asifiwe. Hata rais akija hapa Nemba, ataangalia, watu wa Nemba wataangalia ni nani anakuja. Huwa wanatengeneza mazingira kulingana ni nani anakuja. Ni mkuu wa mkoa, wanamwekea mazingira yake. Anakuja ni rais, wanaangalia nafasi ya rais, anatakiwa akae maeneo gani, ili atakapofika yule mtu ajisikie sawasawa na level ya cheo alichonacho, kwa sababu hawezi akaja mkuu wa mkoa alafu mkamtengenezea vitu mazingira hovyo. Lazima atajisikia vibaya, kwa sababu sio level zake. Na Mungu anategemea ni kiasi gani umetengeneza njia, ni njia gani ipitie Mungu, ni njia gani au ni mlango wa namna gani utakaomruhusu Mungu. Na Mungu anapokuja anakuja na vitu. Mwambie mwenzako, Mungu anapokuja anakuja na vitu, na anapotaka kuja kwako anaangalia umempa mlango kiasi gani. Pasipo kujua mlango wako, akiona mlango wako umemfungulia sentimita 2, ndipo anapokuja. Akiona mlango wako umefungua mlango mkubwa, analeta vitu vikubwa na vinapita, kwa sababu anapokuja na vitu lazima ahakikishe mlango ni kiasi gani. Sasa Mungu hatopenda akae kwetu pasipo kugundua mlango gani anaopitia. Na kazi ya kumpa Mungu mlango ni ya kwako. Mwambie mwenzako, kazi ni ya kwako. Mwambie kazi ni ya kwako, sio ya Mungu hiyo. Nataka nikwambie, Mungu ashatengeneza mwanadamu mwenye akili na ufahamu tofauti na viumbe vyote. Hicho kitu ndicho ambacho kimemsababisha Mungu asiweze kuingilia kamwe maamuzi ya mwanadamu. Hawezi akaingilia kukupangia au akuelekeza, ukitaka nije kwako fanya hivi na hivi. No, hata mtu akisema nataka nije kwako, wewe mwenyewe ndiwe ambaye unaanza kujiandaa, hivi ni nani? Ni mchungaji anakuja kwangu. Mchungaji ana nafasi gani? Afikie mazingira, ale nini? Akae mazingira, alale chumba gani? Godoro liweje? Hivi je, nimpe la futi ni wanaelezea nini? Inchi 2 au 5, kulingana na heshima ya huyo anayekuja. Sasa lazima ujue anayesema anataka mlango aingie kwako, ale na wewe, aishi na wewe. Nataka nikwambie, utajiuliza huyo mlango ni mlango wa namna gani? Uko mlango mkubwa ambao Mungu anapitia kufika kwenye maisha ya mtu. Huu ni mlango ambao nataka nikueleze, na kama una uwezo wa kuutengeneza, utengeneze. Kama una uwezo wa kufinyanga, kutumia njia yote ile, ule mlango upate. Huo mlango haupo mlango mwingine ambao tokea awali Mungu ndio mlango ambao ulionekana kwa mtu pekee, naye aliitwa ni Habili, ambaye kwa mara ya kwanza tunaona Mungu anatembea katikati ya maisha yake kwa sura ambayo Uzame kwa undani. Na Biblia inasema yameandikwa lengo yapate kutufundisha sisi wa kizazi cha leo. Ukisoma kwenye maandiko, Biblia inasema sisi ni wajana tu, imeandikwa tukaulize kwa wazee wetu. Sisi ni wajana, mimi na wewe hatujui kitu. Kuna watu hapa katikati wametembea na Mungu, mbingu zilifurahi. Je, unajifunza nini kwa mtu huyo? Yule mtu ambaye mpaka Mungu akamwita Ibrahim rafiki yangu, Ibrahim rafiki yangu ni upendo. Hata Danieli akaambiwa rafiki. Sasa kumbe unaweza kuwa mtu mwingine sio rafiki wa Mungu. Maana aliwataja watu kadhaa, sio wote kwenye Biblia. Kitu gani kili ni milango? Mwambie mwenzako ni milango. Mwambie ni milango. Mwambie mlango unakutofautisha na mwenzako. Anamwambia Ibrahim ni rafiki yangu. Anamwambia Danieli, mtu upendwaye sana. Lakini tunaona wengine Mungu hajazungumza. Lakini ukifuatilia kwenye Biblia yako mambo yaliyomtofautisha Daniel na mtu mwingine na ni mlango. Mlango. Mtu akinifungulia mlango nitaingia kwake, nitakaa, nitakula naye na yeye pamoja na mimi. Mlango.